والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول شيخ الإسلام رحمه الله: الأصل الثاني أمر الله بالاجتماع في الدين والنهي عن التفرق. Msingi wa pili ni amri ya Allah ya ijtimai fi din, kuwa pamoja katika dini na kukatazwa au na kukataza kufarikiana. Tumeanza risala hii ya pili ya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Imamu Da'wah al-Islamiyya. Tukaanza msingi wa kwanza, ikhlasu dini lillahi wahdahu la sharika lah wa bayanu dhiddihi alladhi huwa shirk. Leo tuna al-aslu thani, msingi wa pili, amrullahi bilijtimai fi din wan-nahi anit tafarruq, amri ya Allah kuamrisha alijtimai fi din, umoja, kuwa pamoja katika dini na kukataza atafarruq, kufarikiana. Fabayyana Allahu hadha bayanan shafiyan tafhamuhu alawam, amebainisha jambo hili Allah bayani ambayo ni shafian, wa awam wanafahamu bayana hiyo. Watu ambao hawasomi pia wanafahamu jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyobainisha msingi huu katika kitabu chake, kwamba Allah anaamrisha Waislamu wawe pamoja katika jambo la dini na wanakatazwa kufarikiana. Huu ni msingi ambao Allah amebainisha katika Qur'ani katika aya nyingi, bayani ambayo hata awamu wanafahamu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha al-aslu mawjudun fil Quran, msingi huu upo katika Quran. Qala Allah Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Almaqsud bihablillah dinillah, dinullah, shikamaneni na dini ya Allah nyote msifarikiane. Hapa Allah ameamrisha kwanza mshikamano, alijtimaa fi din, halafu hapo hapo akakataza at-tafarruq, faqala wala tafarraqu. Waqala ta'ala wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, msiwe kama wale waliofarikiana na wakakhtalifiana. Aya nyingine ambayo inakataza at-tafarruq. Waqala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah, wale waliofarikisha dini yao, wakanu shi'a, wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, huna wewe kwao jambo lolote, usiwajali, isipokuwa jambo lao la kuadhibiwa liko kwa Allah. Innama amruhum ila Allah, jambo lao la kuadhibiwa liko kwa Allah. Hao wanaofarikisha katika dini yao wakawa makundi makundi. Pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Allah amekuwekeeni katika dini yale aliyomuhusia Nuh na yale ambayo tumekuhusia wewe Muhammad na tuliyomuhusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini na msifarikiane katika dini hiyo.
Wala tatafarraqu fi, wala msifarikiane katika dini. Yakulu Sheikh hafidhahullah, fala yajuzu lilmuslimin an yatafarraqu fi dinihim, haijuzu, haifai kwa Waislamu kufarikiana katika dini yao. Bal yajibu an yakunu ummatan wahidatan ala tauhid, bali ni lazima wawe ni umma mmoja ulio juu ya tauhid. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, huu ni umma wenu, umma mmoja, na mimi ni Mola wenu nipwekesheni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha Waislamu wawe kitu kimoja, wawe umma mmoja, kwani Mola wao ni mmoja, dini yao ni moja, mtume wao wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu chao ni hiki hiki na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanatakiwa wawe ni umma mmoja, wako pamoja katika masala ya ibada, wako pamoja katika masala ya aqida, wako pamoja katika masala ya manhaj na masala yote ya dini. Waislamu wanaamrishwa na Allah wawe pamoja. Walidhalik yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, la yajuzu liummati Muhammadin an tatafarraqa fi aqidatiha, haifai kwa ummati Muhammad kufarikiana katika aqida yao, wa fi ibadatiha, na katika ibada zao, wa fi ahkami diniha, na katika hukumu za dini yao. Haifai ummati Muhammad kufarikiana katika masala yote haya, masala ya aqida, masala ya ibada, masala ya hukumu za dini. Hadha yaqulu halal wa hadha yaqulu haramun bighairi dalil, bila dalili. La yajuzu hadha, hili halijuzu. La shakka anna al-ikhtilafa min tabi'ati al-bashar, anasema hakuna shaka kwamba ikhtilafu ni katika tabia ya watu, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk, hawataacha kuwa wenye kukhtalifiana watu isipokuwa wale ambao Mola wako amewarehemu. Walidhalika khalaqahum, na kwa ajili hilo ndiyo amewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kukhtalifiana lipo, jambo la kukhtalifiana lipo, lakini al-ikhtilaf yuhsamu birruju'i ila alkitabi was-sunna, lakini ikhtilafu inakatwa kwa kurejea kwenye Qur'ani na hadithi. Lakini al-ikhtilaf yuhsamu birruju'i ila alkitabi was-sunna, lakini ikhtilafu inakatwa kwa kurejea kwenye Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hakuna shaka kwamba ikhtilafu ipo katika watu, akili za watu zinapishana, fahamu za watu zinatofautiana. Kwa hiyo jambo la kukhtalifiana si jambo geni, ni jambo lipo na ndiyo tabia za binadamu. Lakini sasa ikhtilafu inavunjwa na kukatwa na hii kurejea kwenye Qur'ani na Sunna kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا اختلفت أنا، يقول الشيخ حفظه الله، فإذا اختلفت أنا وأنت فإنه يجب علينا أن نرجع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Tukikhtalifiana mimi na wewe, ni lazima turudi katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mkikhtalifiana katika jambo, basi lirudisheni kwa Allah na mtume, mkiwa nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa aya hii ni ya Vunja na kukata ikhtilafu zetu. Ikiwa watu watarudi kama alivyoamrisha Allah kurudi katika kitabu chake na sunna za mtume wake sallam, moja kwa moja ikhtilafu hizi zitaondoka katika masala mengi. Lakini bahati mbaya baadhi ya Waislamu hawataki kurejea na kurudi kwa Allah na mtume, hawataki kurudi kwa Allah na mtume, hawataki kurudi kwa kitabu cha Allah na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio tatizo kubwa, tatizo kubwa la baadhi ya Waislamu, hasa hasa mubtadia. Jambo hili hawalikubali, bado hawajakubali aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake kwamba kukitokea ikhtilafu basi watu warudi katika kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala allaqahu bil iman, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho, basi kubalini jambo hili, mfanye jambo hili. Mkiteta mkikhtalifiana katika jambo, lirudisheni kwa Allah na mtume. Lakini bahati mbaya wao wanafuata rai za mashekhe wao, wanafuata rai za mawalii wao, na ndio maana hawakubali jambo hili. Lakini kama ingekuwa wanakubali jambo hili moja kwa moja, kusingekuwa na bid'a zinazoendelea sasa hivi, kusingekuwa na bid'a hizi. Yaqulu Sheikh Hafidhahullah, amma ma yuqalu kullun yabqa ala madhhabihi wa kullun yabqa ala aqidatihi wan-nasu ahrarun fi araihim wa yutalibuna bi hurriyyati al-aqida wa hurriyyati al-kalima, hadha huwa al-batil alladhi naha Allahu anhu. Ama yanayosemwa kwamba kila mmoja abakie katika madhhabu yake, kila mmoja abakie katika itikadi yake, na watu wako huru katika maoni yao. Wayutalibuna bihurriyati alaqida, wanataka uhuru wa itikadi, wanataka uhuru wa kalima. Hii ndiyo batil aliyoikataza Allah, hii ndiyo batil aliyoikataza Allah. Muislamu hawezi kutaka uhuru katika jambo la dini. Muislamu hawezi kutaka uhuru katika jambo la aqida. Muislamu hawezi kutaka uhuru katika masala ya ibada na masala yoyote katika dini. Muislamu hawezi kuwa huru. Kuna hududi za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hududi zake, lazima watu wakomee katika hududi hizo, wasizikeuke. Vipi watu watakuwa huru? Vipi anasema sisi tuko huru, tuacheni tufanye tunavyotaka? Sio hivyo. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa uhuru huo tutaupata vipi kama tunakiuka ile misingi ya Allah ambayo ndiyo tulioumbiwa? Tumeumbwa kwa ajili hii ya kumwabudu Allah na kumpekesha Allah. Vipi mtu atakuwa atadai uhuru? Kwa hiyo haya maneno haya yapo baadhi ya watu munharifun wanatamka maneno haya kwamba msitufunge funge, msitufunge funge, wanasema maneno hayo, tuacheni tu tuimbe, tuacheni tufanyeje. La, hii ni dini bwana, si dini ya babako hii kwamba ufanye unalotaka. La, ni dini ya Allah na tumeletwa kwa ajili ya kutekeleza dini hii. Si tuwe huru katika masuala ya dini. Dini ina mipaka yake. Kwa maneno haya yanayosemwa ndiyo batili yenyewe aliyoikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah nyote msifarikiane. Kwa hiyo kama laiti hawa mubtadia na wote munharifun wangeizingatia aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya ya suratul Nisa, wote wangerudi katika haki. Lakini bahati mbaya hawataki kuzingatia amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru yaktawi wujub, amri hii ya Allah, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni ndio jambo mnalokhtalifiana kwa Allah na mtume, ni amri ya wujubu. Lakini hawazingatii maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Hawazingatii hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo matatizo haya ya bid'a kila siku yanaendelea. Hawazingatii Allah aliposema in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa ninyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho fanyeni hivi. Lakini hawaogopi aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii kutozingatia aya hii inafahamisha nini? Inafahamisha nini aya hii ya Allah ambayo allaqaha bil imani billahi wal yawmil akhir, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Lakini hawazingatii, wanasoma tu aya, wanasoma tu kila siku, wanasoma Qur'ani, wanaipita aya hii, hawazingatii maana yake na amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila siku matatizo ya bid'a yanaendelea kwa sababu hawataki jambo hili la kurudi katika kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh, fayajibu an najtami'a fi 'ardi ikhtilafina ala kitabillah hatta fi masail al-fiqh. Ni lazima tukusanyike katika kudhihirisha ikhtilafu zetu juu ya kitabu cha Allah. Ikhtilafu zetu tuzionyeshe katika kitabu cha Allah hata katika masala ya fiqh. Idha ikhtalafna fi shay'in na'rifuhu 'ala al-adilla, tukikhtalifiana katika jambo tunalidhihirisha na kulionyesha juu ya dalili. Lina dalili jambo hili? Naam, tunalifuata. Halina dalili, tunaliwacha. Faman shahida lahu ad-dalilu sirna ma'ahu wa man akhta'a ad-dalila fa innana la na'khudhu bil khata. Ambaye dalili imemshuhudia tunakuwa naye. Wa man akhta'a ad-dalila, na aliyekosea dalili, jambo limekosa dalili, fa innana la na'khudhu bil khata, hatuwezi tukachukua kosa, tunafuata sawabu ambayo ina dalili. Na kila jambo lina dalili yake katika masala ya dini, kila jambo lina dalili yake, ima katika kitabu au sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo lina dalili sahihi tunalifuata, jambo halina dalili tunaliwacha. Naduru ma'a dalil haithu dar, kama alivyosema, nahnu naduru ma'a dalil haithu dar. Lakini tutafanya mambo tu ambayo hayana dalili, tutachukua akili zetu na ara za watu zisizo na mpango wote, hivi tunakwenda vibaya. Na ndio maana wanapotea wanaopotea kwa kuacha dalili, kwa kuacha dalili wanapotea. Yaqulu Sheikh Fawzan hafidhahullah, inna Allah jalla fi ula lam yatrukna nakhtalifu wa natafarraqu biduni an yad'a lana mizanan yubayinu as-sahiha min al-khata. Allah jalla wa ala hakutuacha tukhtalifiane na tufarikiane bila kutuwekea mizani itakayobainisha sahihi katika kosa. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha tukhtalifiane tufarikiane, la, ametuwekea mizani ambayo itabainisha aliye sahihi na aliyekosea. Bal wadaa lana alqur'ana was-sunna, Allah ametuwekea Qur'ani na Sunna, alafu akaamrisha akasema farudduhu ila Allah, yani alquran war-rasul, yani sunna. Lirudisheni hilo jambo mnalokhtalifiana katika Quran na Sunna. Farudduhu ila Allah, yani alquran, war-rasul, yani sunna. Lirudisheni hilo jambo kwa Allah, yani Quran, anakusudia Quran. Lirudisheni kwa Rasul, mtume, yani sunna. Naam, ar-rasul fi hayatihi, amma ba'da mamatihi yuraddu ila sunna, linarudishwa jambo katika hadithi za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. War-rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, mimi nimekuachieni mambo ambayo mkishikamana nayo hamtapotea baada yangu, kitabu cha Allah na sunna zangu.
Wazi kabisa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. يقول الشيخ حفظه الله: فكأن الرسول صلى الله عليه وسلم موجود بيننا بوجود السنة مدونة ومصححة وموضحة، kama kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم yuko baina yetu kwa kupatikana hizi hadithi mudawana, hali ya kuandikwa, wa musahaha, na hali ya kusahihishwa, wa muwallaha, na hali ya kuwekwa wazi, kama kwamba yupo baina yetu hizi hadithi zake, jinsi zinavyoondosha ikhtilafu. Wa hadha min fadlillah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-umma, hii ni katika fadla za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati huu kutubakishia kitabu chake na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni katika fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake kwa ummati huu, annahu lam yatrukha fi mataha, ni kwamba Allah hakuacha umma huu fi mataha, katika mahali pa kupotea. Mataha makanun yadhi'u fihi al-insan, hakuacha katika mataha, katika mapotevu na mahali pa kupotea, bal tarakaha, bali ameuacha umma huu, wa indaha ma yadullu ala Allah subhanahu wa ta'ala wa yadulluha ala sawa, bali ameuacha umma huu na una jambo ambalo linaufahamisha juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na linaufahamisha umma juu ya ilivyo sawa. Ni jambo mustahil kwamba Allah ameumba viumbe vyake akaileta dini yake hii ya haki, halafu akawaachia tu watu hivi hivi tu wafanye mambo yao, wakhtalifiane wafarikiane. La, bali aliuachia vitu ambavyo wakikhtalifiana wanarejea kwao, inaondoka ile ikhtilafu, wanakuwa kitu kimoja. Amma alladhi la yuridu alhaqa, ama ambaye hataki haki, wa yuridu anna kulla wahidin yabqa ala madhhabihi wa ala nihlatihi wa yaqulu najtami'u fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, hadha la shakka annahu kalamun batil. Ama yule ambaye hataki haki na anataka kila mmoja abakie katika madhahabu yake na mila yake, na anasema najtami'u fima ittafaqna alayhi, tunakutana katika mambo ambayo tunawafikiana tu, wayadhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, na baadhi yetu wanawapa udhuru baadhi nyingine katika mambo tuliyokhtalifiana. Hapana shaka kwamba maneno haya ni maneno ya batil. Kaifa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, limadha la narudduhu ila Allah war rasul? Kwa nini watu wapeane udhuru katika mambo ya kukhtalifiana, kila mtu afanye lake anavyotaka? Kwa nini tusirudi katika Qur'ani na Sunna kama alivyoamrisha Allah? Maneno haya ni maneno ya batil, maneno ya Hasan al-Banna, raisu Ikhwani al-Muslimin, ndio alianzisha maneno haya, maneno ya kihizbi, na mpaka sasa wanayo mpaka sasa al-Ikhwanu al-Muslimun maneno haya, najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, ni maneno batil, ni qaida batila madhmuma. Falwajibu an najtamia ala kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wajib ni kukutana, watu wakusanyike katika kitabu cha Allah, wawe pamoja juu ya kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Wa makhtalafna fihi narudduhu ila kitabillah wa sunnati rasulihi, jambo ambalo tunakhtalifiana tulirudishe kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. La ya'dhuru ba'duna ba'dha wa nabqa ala al-ikhtilaf.
Tusipeana udhuru, sio wengine wape udhuru wengine halafu tubakie katika ikhtilaf. La, bal narudduhu ila kitabillah wa sunnati rasulihi, tulirudishe hilo jambo kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Wama wafaqa alhaqa akhadna bihi wama wafaqa alkhata'a narji'u anhu, jambo ambalo limewafiki haki tunalichukua, jambo ambalo limewafiki makosa tunaliwacha. Hii ndiyo dini inavyosema. Hadha huwa alwajibu alaina, hii ndiyo wajibu juu yetu. Fala tabqa alummatu mukhtalifa, hautabakia umma ni wenye kukhtalifiana ikiwa utarudi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warubama yadhkuru alladhina yad'una ila albaqa au yad'una ila albaqai ala alikhtilaf, yaz'umuna, wanadai kubakia juu ya ikhtilaf, wanataja haditha ikhtilafu ummati rahma, pia wanataja hadithi hiyo ikhtilafu ummati rahma, ikhtilafu ya ummati wangu ni rahma. Hadha alhadith la yasih, ذكره الشيخ الألباني في السلسلة الضعيفة وقال لا أصل له، وقال لا أصل له، لا أصل لهذا الحديث. وقد جهد المحدثون في أن يقفوا له على سند فلم يوفقوا. Hakuna sanadi ya hadithi hii, kwa hiyo haina asli yoyote. Hakuna hii hadithi kwamba ikhtilafu ummati rahma. Vipi ikhtilafu itakuwa ni rahma? Ha? Ikhtilafu itakuwa vipi ni rahma? Anasema wa hadha alhadithu yurwa walakinahu laysa sahihan, hadithi hii sio sahihi. Alikhtilafu laysa rahma, alikhtilafu adhab. Ikhtilafu si rahma, ikhtilafu ni adhab. Ikiwa ikhtilafu ni rahma, tafarruq nayo itakuwa nini? Ha? Subhanallah. Qala ta'ala wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, msiwe kama wale waliofarikiana wakakhtalifiana baada ya kuajilia hoja. Falikhtilafu yushattitu alqulub wa yufarriqu al-umma, ikhtilafu inafarikisha nyoyo na kuchanachana nyoyo na hufarikisha umma kamili ikhtilafu. Wala yumkinu linnasi idha saru mukhtalifin an yatanasaru wa yataawanu abada, haiwezekani kwa watu wakiwa ni wenye kutalifiana, haiwezekani kunusuriana wala kusaidiana milele, haiwezekani. Watu wakiwa pamoja ndio wananusuriana, wanasaidiana, lakini haiwezekani watu wanakhtalifiana alafu wanusuriane wasaidiane, hiyo abadan la yumkin. Bal yakunu bainahum adawa wa asabia lifiraqihim wa ahzabihim, bali wanakuwa inakuwa baina yao kuna uadui, kuna asabia ya firaqihim, upendeleo wa vikundi vyao. Wala yataawanuna abada, wala hawatasaidiana milele. Kila watu wana vikundi vyao, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Na ndio ilivyo, ni ndio ilivyo hawa mahizbi wote, kila mwenye kikundi ananusuru kikundi chake. Ansaru Sunna, Hizbu Tahrir, Ikhwanul Muslimun, kila kikundi inanusuru wenzao, wanachama wao, wana wanachama mpaka sasa. Sasa hakuna kunusuriana katika jambo hilo. Innama yataawanuna idha ijtama'u, wanasaidiana watu wakikutana wakiwa pamoja. Wa'tasamu bihablillahi jamia, wakashikamana na dini ya Allah kwa pamoja. Wa hadha huwa alladhi awsa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hili ndilo alilolihusia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah anaridhia kwenu mambo matatu. Inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah anaridhia kwenu mambo matatu. Kwanza, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Kwanza ni kumpwekesha Allah na msimshirikishe na yeye kitu chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. La pili, na kwamba mshikamane na dini ya Allah nyote na msifarikiane. Tatu, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, na muwanasihi wale ambao Allah amewatawalisha mambo yenu. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, na mumnasihi yule ambaye Allah amemtawalisha mambo yenu. Yani kama kuna kiongozi na anakosea, mumpe nasaha. Haya ni mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Yaqulu Sheikh, hadhihi thalathu yarwaha Allahu lana, haya mambo matatu Allah anayaridhia kwetu. Washahidu minha qawluhu wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Shahid ni hii kushikamana na mshikamane na dini ya Allah nyote na msifarikiane. Vile vile Allah alivyoamrisha na Mtume sallam anaelezea kwamba Allah jambo hili analiridhia. Walaysa maana hadha annahu la yujadu ikhtilaf wala yujadu tafarruq. Hii haina maana kwamba ikhtilafu haipatikani wala tafarruq haipatikani. Tabi'atul bashari wujudu al-ikhtilaf, tabia ya watu ni kupatikana ikhtilaf. Walakin maana hadha annahu idha hasala ikhtilafun au tafarruqun yuhsamu birruju'i ila kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ikipatikana ikhtilaf, ikipatikana tafarruq, hukatwa ile ikhtilafu na tafarruq kwa kurejea kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wayantahi an-nizaa wayantahi al-ikhtilaf, hadha huwa al-haq. Watu wakirejea kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake, yantahi an-nizaa, ikhtilafu itamalizika, wayantahi al-ikhtilaf, na munazaa utamalizika, kuteta na kugombana kutamalizika, wayantahi al-ikhtilaf, na ikhtilafu itamalizika. Hii ndiyo haki. Ingekuwa ni maneno ya watu tu, maneno ya maulamaa ndio wanaohimiza watu kurudi katika Qur'ani na Sunna, angalau wangekuwa na hoja, angalau wangekuwa na hoja. Ni maneno tu ya maulamaa wao wa Sunna ndio wanaosema hivi, lakini ni maneno ya Allah na mtume wake, ni maneno ya Allah na mtume wake kwamba watu warudi katika kitabu na Sunna, si maneno ya maulamaa haya. Sasa ingekuwa ni maneno ya Allah na mtume ni hivi, je, ingekuwa ni maneno ya maulama ingekuwaje? Ingekuwaje? Yakulu Sheikh, walaysa tahkimu alquran au tahkimu sunna muqtasiran ala mas'alati an-niza' fi al-khusumat bayna an-nas fi al-amwal, haythu yusammuna al-hukma bima anzala Allah annahu al-hukmu bayna an-nas fi amwalihim wa nizaa'atihim fi umuri ad-dunya faqat, la bal huwa al-hukmu bainahum fi kulli ikhtilafin wa kulli nizaa. Siku kufanya hukumu, yani kuweka hakim Qur'ani au tahkimu sunna, kumefizika juu ya masala ya utata tu katika mambo ya ugomvi baina ya watu katika mali. Wakati hii wanaita alhukmu bima anzala Allah, kuhukumu kwa vile alivyoteremsha Allah, annahu alhukmu baina an-nasi fi amwalihim, kwamba ni kuhukumu baina ya watu katika mali zao, wa nizaatihim fi umuri dunia, na kuteta kwao katika mambo ya dunia tu peke yake ndio watu wahukumiane kwa kitabu na sunna. La, bal huwa alhukmu bainahum fi kulli ikhtilafin wa kulli nizaa, bali ni kuhukumu baina yao Kwa Qur'ani na Sunna katika kila ikhtilafu na kila utata. Wanizau fil aqida ashaddu min an-nizai fil amwal, jambo la utata katika aqida ni zaidi kuliko utata katika mali. Wanizau fi umuri al-ibadat wa umuri al-halal wal haram wa umuri al-halal wal haram ashaddu min an-nizai fil khusumati fil amwal. Utata na ugomvi katika masala ya aqida ni mkubwa kuliko utata na ugomvi katika mali. Kwa hiyo watu wanatakiwa warudi zaidi katika Qur'ani na Sunna katika masala ya aqida. Pia wanizau fi umuri al-ibadat, na utata katika mambo ya ibada, wa umuri al-halali wal haram, na katika masala ya halali na haram ni mkubwa kuliko nizaa utata katika khusumat fil amwal, katika mali. Innama alkhusumat fil amwal juz'un au juz'iyatun min al-ikhtilaf alladhi yajibu hasmuhu bikitabillahi subhanahu wa ta'ala. Hii ugomvi katika masala ya mali ni sehemu tu katika ikhtilafu ambayo ni lazima kukatwa kwa kitabu cha Allah azza wa jalla. Sasa hao wanakiri mambo hayo, wanakiri kwamba ikiwa kuna ugomvi wa mali nini, watu warudi katika kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna ugomvi wa mirathi, watoto wanakhtalifiana na kugombana katika mali na tarika ya baba yao, warudi katika Qur'an na Sunna. Hii wanakiri. Sasa mbona masala ya aqida hawataki? Mbona masala ya ibadat hawataki kurudi katika kitabu cha Allah na Sunna za Mtume? Hii ndiyo ajabu. Wasahaba radiyallahu anhum kana yahsulu bainahum ikhtilaf, masahaba radiyallahu anhum ilikuwa inapatikana baina yao ikhtilaf, lakini sarahana ma yarji'una ila kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam fayantahi ikhtilafu, haraka haraka wanarudi kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inamalizika ikhtilafu yao. Sasa ingekuwa hawa khalaf, sisi khalaf tunarudi katika kitabu cha Allah na sunna za mtume, alhamdulillah, ingekuwa hakuna ikhtilafu hizi. Lakini kila mmoja katika hawa mubtadia aangalia rai ya shekhe wake. Kila mmoja mwenye upuuzi wake aangalia rai ya shekhe wake mpuuzi kama yeye. Muimbaji aangalia rai ya muimbaji mwenzake. Ndivyo walivyo sasa hivi. Vipi mtu utafuata rai ya Afasi muimbaji? Utafuata vipi yeye? Muimbaji atatoa vipi hukumu ya aqida au hukumu ya masala ya dini? Muimbaji. Waacha maulama wafuata Afasi, muimbaji. Subhanallah. Sasa hii kitabu na sunna kiko wapi mpaka ukamfuata muimbaji? Mbona urudi katika Qur'ani na sunna? Sasa hivi jambo la uimbaji limekuwa ni janga kubwa hapa. Kila kijana sasa akimbilia kwenye mambo ya uimbaji. Hamjaona? Vijana wengi sasa wameingia katika masala haya ya usanii. Kila kijana ataka awe msanii kama yule aliyoanzisha. Madhambi yamrejea yule aliyeanzisha jambo hili la usanii hapa. Ilikuwa hakuna masala haya. Ilikuwa hakuna. Naam, bid'a zilikuwako nyingi, lakini bid'a ile ya kuimba ilikuwa bado haijafika. Sasa hivi vijana wameingia majina tu mzima wanaitwa si Mr. nani si Mr. nani, kijana wa Kiislamu. Man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay wa man daa ila dalala kana alayhi min al-ithmi mithla ujuri au mithla athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay. Ndio hiyo.
Kwa hiyo masahaba ilikuwa kwa ikhtilafu ipo, wao ni watu, lakini haraka haraka wanarudi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam, inamalizika ikhtilafu yao. Faqad hasala bainahum ikhtilafun ba'da wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, ilipatikana baina ya masahaba ikhtilaf baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haula man alladhi yatawalla al-amra min ba'dihi, kuhusu nani atakayetawalia mambo ya Waislamu baada ya Mtume. Walikhtalifiana, lakini wasaraan ma hasamu nizaa warajau wawallau Aba Bakr as-Siddiq, haraka haraka wakakata ikhtilafu hiyo, wakarudi wakamtawalisha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wanqadu lahu wa ata'u lahu, wakamfuata na kumtii. Wazala al-ikhtilaf, ikhtilafu ikaondoka. وانحسمت الفرقة التي حصلت في من يتولى الأمر بعد الرسول صلى الله عليه وسلم. Ile furqa ikakatika ambayo ilipatikana kwamba nani atakayetawalia mambo ya Waislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahum yahsulu bainahum ikhtilafat lakin yarji'una ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wao inapatikana baina yao ikhtilaf, lakini wanarudi haraka haraka kwenye kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yadhhabu likhtilafu fima bainahum, kisha ile ikhtilafu inaondoka baina yao. Kisha anasema Sheikh hafidhahullah, wa inna ar-rujua ila kitabillah yuzilu al-ahqad wa yuzilu al-adghan. Kisha na hii kurejea kwenye kitabu cha Allah kinaondosha ahqad, kinaondosha chuki katika moyo, kinaondosha uadui. Al-ahqad ni al-adawa wal-bughd wal-niqma fi al-qalb. Kwa hiyo kurudi katika kitabu cha Allah kunaondosha uadui na kunaondosha chuki katika moyo. Wayuzilu al-adghan, na pia unaondosha adghan. Fi lugha al-adghan ad-dhighl shiddatul hiqdi, ad-dhighl jamuhu adghan ni shiddatul hiqdi, ni uadui na chuki kubwa zaidi ya zile, zaidi ya ahqad. Kwa hiyo kurudi katika kitabu cha Allah kunaondosha mambo haya. Fala ahada ya'taridu ala kitabillahi azza wa jalla, hakuna yoyote atakayepinga kitabu cha Allah azza wa jalla. Fa innaka indama taqulu liinsani, wewe wakati unapomwambia mtu taala ila qawli al-imami fulani au ila al-alim au al-alim fulani, la yahtani. Wakati unapomwambia mtu njoo usikilize maneno ya imamu fulani au mwana wa chuoni fulani, hakinai. Lakini law qulta lahu ta'ala ila kitabillah wa ila sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, fa in kana fihi imanun fa huwa yahtani wa yarji. Lakini ukimwambia njoo kwenye kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akiwa ana iman atakinai na atarudi. Fa in kana fihi imanun fa huwa yahtani wa yarji. Walidhalika qala ta'ala in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ikiwa ana imani atakinai kwa zile hoja zilizo katika Qur'ani na Sunna, wa yarji. Qala Allah ta'ala innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Maneno ya Waislamu wakiitwa kwa Allah na mtume wake ili ahukumu baina yao, hawana maneno isipokuwa waseme sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Hadha qaulul mu'minin, haya ndiyo maneno ya Waislamu. Wanatakiwa waseme hivyo kwenye hukumu ya Allah na mtume wake.
Amma almunafiqun, ama wanafik, in kana alhaqu lahum ja'u mudh'inin, ikiwa haki ni yao wanakuja hali ya kuidhihirisha haki hiyo. Wa in kana alhaqu alayhim tawallaw wa a'radu, ikiwa haki iko dhidi yao wanakwenda zao na kuipa mgongo haki hiyo, kama dhakara Allahu anhum, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyowataja wanafiki. Fala yasahu almu'minin an yabqu ala ikhtilafihim fi jamii alikhtilafat, haijuzu, haiwakundukii Waislamu kubakia juu ya ikhtilafu zao katika ikhtilafu zote, la fil usul wala fil furu, si katika misingi mambo ya aqida wala katika furu. Kulluha tuhsamu bil kitabi was sunna, zote ikhtilafu zote katika usul na furu zinakatwa na kumalizwa kwa Qur'ani na hadithi. Wa idha lam yatabayyan ad-dalil ma ahadi al-mujtahidin wa sara la murajjiha liqawli ahadihim ala al-akhar, fa fi hadhihi al-hala la yunkaru ala man akhadha biqawli imamin muayyan. Wa idha lam yatabayyan ad-dalil, isipobainika dalili, isipokuwa wazi dalili, maa ahadi almujtahidin, pamoja na yoyote katika wenye kujitahidi, wasara la murajjiha liqauli ahadihim ala al-akhar, ikawa hakuna lenye kutilia nguvu kauli ya mmoja wao kuliko kauli ya mwingine, hakuna murajjih, hakuna dalili ambayo inatilia nguvu kauli ya yoyote katika mujtahidin. Fa fi hadhihi alhala la yunkaru ala man akhadha biqauli imamin muayyan, hapo hakukatazwi yule mwenye kushikamana na kuchukua kauli ya imamu maalumu, ikiwa hakuna dalili ambayo yatilia nguvu kauli ya mmoja katika wao, kila mmoja ana rai yake, hakuna dalili ambayo inatilia nguvu kauli moja, hapo hatakatazwa mtu anayefuata rai ya imamu maalum. Wa min thumma qala alulama la inkara fi masail alijtihad, hakuna kukataza katika masala ya ijtihad, ay masail allati lam yadhhar ad-dalilu fiha ma'a ahadi at-tarafayn, yale masala ambayo dalili haikudhihiri pamoja na mmoja katika hizi pande mbili, hakuna dalili. Lakini masala yana dalili, ikiwa masala yana dalili hakuna kumfuata ambaye hana dalili, hakuna kauli hiyo kwamba huyu ana dalili huyu hana dalili afuate huyu ambaye hana dalili, hakuna hiyo. Mwenye dalili anafuatwa. Lakini kama kweli hakuna dalili, ni mujarradi wa ara za maulama, kila mmoja ana rai yake, hapo utafuata rai yeyote katika hawa maulama mujtahidin wa sunna, sio wa bid'a. Ulama rabbaniyun salafiyun ndio wa kufuatwa rai zao, ikiwa hakuna dalili. La, kuna dalili, inafuatwa dalili. Jambo ambalo halina dalili linawachwa. Na masala mengi haya ya bid'a yana dalili. Masala mengi ya bid'a ya kukataza bid'a yana dalili katika Qur'ani na Sunna zinazokataza bid'a. Sasa hawa hawataki, lakini hawazitaki dalili, na ndiyo hatari za bid'a. Katika hatari za bid'a ni kuchukia nusus na kuzificha nusus. Zile nusus zinazokataza bid'a zao wanazificha na wanazichukia na wanamchukia mwenye kuzidhihirisha. Maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hivi, mubtadi'a katika hatari ya bid'a ni kwamba wanaficha zile nusus zinazokataza bid'a na wanawachukia wenye kuzidhihirisha nususi hizo.
Yaqulu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wa nahana an nakuna kalladhina tafarraqu wakhtalafu qablana fahalaku, na ametukataza kuwa kama wale waliofarikiana wakakhtalifiana kabla yetu wakaangamia. Baada ya kutuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja katika dini, akatukataza kufarikiana. Alafu anasema Sheikh Muhammad ibn Al-Wahhab rahimahullah, akatukataza kuwa kama wale waliofarikiana wakakhtalifiana kabla yetu wakaangamia. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, lamma baqaw ala ikhtilafihim halaku, walipobakia juu ya ikhtilafu yao halaku, wakaangamia. Watanaharu, wakateta, wakagombana. Fima bainahum, katika mambo yaliyo baina yao. Wataqatalu, wakapigana. Lamma baqaw ala ikhtilafihim, walipobakia juu ya ikhtilafu yao, halaku, waliangamia. Watanaharu, wakagombana. Fima bainahum, katika mambo yaliyo baina yao. Wataqatalu, wakapigana. Hadha sha'nu ahli al-ikhtilaf, hii ndiyo hali ya watu wa ikhtilaf. Amma sha'nu ahli al-ijtima' fahuwa al-quwwa wa zawalu al-hiqdi min qulubihim, ama hali ya watu wa kuwa pamoja, hali yao ni nguvu. Wa zawalu al-hiqdi, na kuondoka chuki na uadui, min qulubihim, katika nyoyo zao. Allah anasema fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Na hapa kwa Mola wako hawatakuwa waumini mpaka wakufanye wewe ni muamuzi fima shajara bainahum, katika mambo waliohtalifiana baina yao, kisha wasipate katika nafsi zao dhiki katika uliohukumu, wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha kwa hiyo hukumu yako. Wala yurdhi nnasa wala yunhi nizaa illa arrujuu ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, halitawaridhisha watu wala halitakata ikhtilafu isipokuwa kurejea kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala yurdhi nnasa wala yunhi nizaa illa arrujuu ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول الشيخ رحمه الله: وذكر أنه أمر المسلمين بالاجتماع في الدين ونهاهم عن التفرق فيه. Akataja kwamba amewaamrisha Waislamu kuwa pamoja katika dini na akawakataza kufarikiana katika dini. يقول الشيخ الفوزان: قال تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، أي لا يصير كل واحد له دين, isiwe kila mmoja ana dini yake. Lianna ad-dina wahidun laysa fihi tafarruq, dini ni moja haina mfarakano. Wayaziduhu wuduhan ma waradat bihi sunna min al-ajab al-ijab fi dhalik, ulizidisha hilo kuliweka wazi iliyokuja katika sunna katika ajabu kubwa katika jambo hilo. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan: na'am, thabata 'ani ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min al-ahadith ma yahuthu 'ala al-ijtima'.
Wa yanha 'ani tafarruqi wal ikhtilaf. Imethibiti kutokana na Mtume sallam, zimethibiti hadithi zinazohimiza ijtimaa, kuwa pamoja na kukataza kufarakana na ikhtilaf. Mithlu hadithi fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hadithi ya Irbad ibn Sariya, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin ila akhir hadha al-hadith. Kwani atakayeishi katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi, hapo jilazimisheni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu. Sara al-amru ma'a al-asaf, yaqulu Sheikh rahimahullah, thumma sara al-amru ila anna al-iftiraqa fi usuli ad-din wa furu'ihi huwa al-ilmu wal-fiqhu fi ad-din. Mambo yakawa kinyume. Thumma sara al-amru ila anna al-iftiraqa fi usuli ad-din wa furu'ihi huwa al-ilmu wal-fiqhu fi ad-din. Kisha yakawa mambo kwamba kufarikiana katika misingi ya dini na furu'i zake ndiyo ilmu na ndiyo kujua katika dini. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, sara al-amru ma'a al-asaf 'inda al-mutaakhirin, mambo yakawa pamoja na masikitiko kwa hawa waliokuja nyuma, anna al-ikhtilafa fil usuli wal furu' huwa al-fiqh, kukhtalifiana katika usuli na furu ndiyo fiqh, ma anna al-wajib al-aksu, pamoja na kwamba wajibu ni kinyume cha hivyo, anna al-ijtimaa huwa al-fiqh fi dinillah, kuwa pamoja ndiyo kujua katika dini ya Allah. Hum yaqulun inna at-tafarruqa wa i'ta'a al-hurriya lin-nas wa 'adama al-hajri alayhim hadha huwa al-fiqh. Wao wanasema hivi, ili kufarikiana na kuwapa watu huria, uhuru, na kutowazuia, hii ndiyo fiqh. Wa nahnu naqulu al-fiqh huwa al-ijtima'u ala kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tunasema fiqh ni kuwa pamoja juu ya kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'dhum yaqulu hadha min sa'ati al-islam annahu idha harrama alayna ahadun shay'an najidu man yufti au najid man yufti bihillihi. Hii ni katika ukunjufu wa Uislamu kwamba yoyote akituharamishia jambo tutampata atakayefutu uhalali wake. Wanasema hii ni katika saatul Islam. Ittakhadhu an-nasa humul musharri'in, wamewafanya watu ndio wenye kuweka sheria sasa. Fa'ala ra'i haula'i idha qala fulanun hadha halal sara halalan lana walau kana haraman fi kitabillah au sunnati rasulih. Kwa rai ya hawa ni kwamba mtu akisema jambo fulani ni halali linakuwa ni halali kwetu hata kama ni haramu katika kitabu cha Allah au sunna za mtume wake. Kwa rai ya hawa kwa rai ya hawa ndiyo maana yake hii. Si wapo mahizbi, mashehe wa kihizbi baadhi yao wanahalalisha riba, wako sio? Wako wanaohalalisha riba. Sasa ndiyo haya maneno yao hawa. Walau kana haraman fi kitabillah au sunnati rasulihi, hata kama riba ni haram, imeharamishwa na Allah na mtume wake, wao wanahalalisha wasivyo na hofu na takwa. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Pia jambo hili ameliarifisha na iman Allah subhanahu wa ta'ala.
Mkiwa ni waumini wacheni riba. Lakini watu hawaogopi bwana. Watu hawaogopi, wanahalalisha riba. Eti riba wanaitia majina mbalimbali, murabaha. Si riba, ni murabaha, kumbe ni mukadhaba, urongo mtupu. Hakuna murabaha, hiyo ni riba, ni mukadhaba mnaofanya. Fanaqulu narji'u ila kitabillah, tunarudi kwenye kitabu cha Allah. Faman shahida lahu bilhaqqi akhadhna bihi. Faman shahida lahu bilhaqqi, kitabu cha Allah kitakayemshuhudia haki tutaichukua. Waman shahida alayhi bilkhata taraknahu, kitabu cha Allah kinayemshuhudia kosa tutamwacha, tutaliacha. Hadha huwa alwajib, huu ndio wajibu kwa kila Muislamu. Lakini kwamba Uislamu umetoa nafasi kila mtu afanye kivyake, kila mtu atoe hukumu hata kama imeharamishwa na Allah na Mtume ifuatwe, la hasha. Wasara al-amru bilijtimai la yaquluhu illa zindiqun au majnun. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: وصار الأمر بالاجتماع لا يقوله إلا زنديق أو مجنون. Likawa jambo la umoja, kuamrisha umoja huu wa aqida na ibada na masala yote ya dini, hasemi jambo hilo isipokuwa ni mnafi au mwenda wazimu, anaitwa mnafi au mwenda wazimu. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: الذي يأمر بالاجتماع وترك الخلاف يقولون عنه هذا خارج على الأمة، هذا زنديق. Anayeamrisha umoja na kuacha khilaf wanamsema na kumuita kwamba huyu ametoka katika umma. Hadha zindiq li'annahu yulghi aqwala alulama, sababu anapuuza maneno ya maulama. Fanahnu la nulghi aqwala alulama, sisi hatupuuzi maneno ya maulama. Innama na'riduha ala kitabillah, maneno ya maulama tunadhihirisha na kuyaonesha katika kitabu cha Allah. Nahnu lam nukallaf biittiba'i nnas, sisi hatukukalifishwa kufuata watu. Innama umirna biittiba'i alqur'ani was-sunna, sisi tumeamrishwa kufuata Qur'ani na Sunna. Hadha huwa alhaqu, hii ndiyo haki. Ma umirna biittiba'i fulani wa fulani, hatukuamrishwa kumfuata fulani na fulani. Wallahu ta'ala lam yakilna ila araina wa ijtihadatina, Allah subhanahu wa ta'ala hakututegemeza kwenye maoni yetu na jitihadi zetu, bal anzala alaina kitabahu wa arsala ilaina rasulahu, bali alituteremshia kitabu chake akatuletea mtume wake. Wa idha raja'na ila kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam zala ash-shiqaq wa zala al-ikhtilaf wajtama'at al-kalima. Tutakaporejea kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, huu ugomvi utaondoka na ikhtilafu itaondoka, wajtama'at al-kalima, kalima litakuwa moja. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: أتدرون أنه إلى عهد قريب كان في المسجد الحرام أربعة محاريب. Najua mpaka zama hizi za karibuni ilikuweko katika Masjid al-Haram mihrabu 4. Kullu ashabi madhhabi yusalluna jama'atan wahdahum ma'a ahli madhhabihim bijiwari al-Kaaba. Kila wafuasi wa madhehebu wanaswali jamaa peke yao pamoja na watu wa madhehebu yao karibu na al-Kaaba. Madhehebu nne hizi. Hizi madhehebu nne kila watu walikuwa wakiswali na imamu wao. Madhehebu ya Imam Shafi, Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad, kila watu wana jamaa yao pale katika al-Kaaba. Hatta qayyada Allah Man jamaahum ala imamin wahid wazala, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka mtu aliyewakusanya juu ya imamu mmoja, likaondoka jambo hilo la ikhtilafu. Walillahi alhamdu. Hadha almadhharu sayyi wazala hadha almadhharu sayyi, ikaondoka picha hii mbaya. Swala moja watu wanasali vikundi vikundi vinne, madhehebu manne, swala moja hiyo hiyo, ikaondoka jambo hili. Hadha kulluhu min ittiba'i almadhahib wa ittiba'i al-ara, sema yote hii ni kufuata madhehebu na kufuata ara. Hatta salata farraquha, mpaka swala pia wameifarakisha. Sara alhanafiyu la yusalli waraa alhanbali walhanbali la yusalli waraa alshafi'i. Ilikuwa hivyo, Hanafi asali nyuma ya Hanbali, Hanbali asali nyuma ya Shafi'i. Wala yusalluna fi waqtin wahid, wala wasali katika wakati mmoja. Hadha yusalli fi awwali alwaqti wa hadha fi akhirih, huyu anasali mwanzo wakati, huyu anasali mwisho wakati. Lianna fulanan yara ta'khira as-salah wa fulanan yara taqdimaha, huyo anaonelea anaona kuchelewesha wakati, huyo anaona kutanguliza wakati. Yuriduna an yaghdhu au an yurdhu jami'a an-nas, wanataka kuwaridhisha watu wote. Sasa sio hivyo. Yaqul wa hadha wajadnahu fi ba'd al-bilad al-ukhra baqiyan ila al-an, haya tumeyakuta katika baadhi ya miji mingine mpaka sasa yamebakia. Hata aljumaa la yusallunaha fi waqtin wahid, mpaka salatu aljumaa pia hawaisali katika wakati mmoja. Baadhuhum la yusalliha illa inda al-asri, baadhi yao hawaisali aljumaa isipokuwa wakati wa al-asri. Haitakuwaje hivyo aljumaa asaliwa kwenye wakati wa al-asri? Lianna fulanan qala kadha wa kadha, basi hoja yao hiyo, fulani amesema kadha wa kadha. Wa idha arada ahaduhum an yusalli mubakkiran dhahaba yusalli ma'a fulan, mmoja wao akitaka kusali mapema anakwenda kusali na fulani. Wa idha arada ahaduhum an yataakhara salla ma'a fulan, akitaka mmoja wao kusali kuichelewesha anasali na fulani. Walakin indana walillahi alhamdu, yaqulu Sheikh حفظه الله, ولكن عندنا ولله الحمد في هذه البلاد في ظل هذه الدعوة المباركة عادوا في المسجد الحرام إلى ما كان عليه السلف الصالح يصلون جميعا في وقت واحد وخلف إمام واحد. Asema lakini kwetu walillahi alhamdu, katika miji hii, katika kivuli cha da'wa hii mubaraka, wamerudi katika Masjid al-Haram vile walivyokuwa watu wema waliopita, wanasali pamoja wakati mmoja na nyuma ya imamu mmoja. Lakini huko nyuma ilikuwa wanasali hivyo madhehebu nne, kila wafuasi wanasali na imamu wao madhehebu yao. Al-aslu thalith, msingi wa tatu katika misingi hii sita, yakulu Sheikh rahimahullah anna min tamami al-ijtima' as-sam'a wat-ta'a liman ta'ammara alaina walau kana 'abdan habashiyya. Katika ukamilifu wa umoja ni kumsikiliza na kumtii yule mwenye kutuongoza, walau kana abdan habashia, hata kama ni mtumwa wa Kihabeshi. Anna min tamami al-ijtima' as-sam'a wat-ta'ata liman ta'ammara alaina walau kana abdan habashia. Katika ukamilifu wa umoja wa Waislamu ni kumsikiliza na kumtii mwenye kutuongoza, amiri wetu, kiongozi wetu, walau kana abdan habashia, hata kama ni mtumwa muhabeshi. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, al-aslu thalith ta'atu wali al-amri al-muslim, ni kumtii mtawala wa mambo ya Waislamu aliye Muislamu, li'annahu la yatimu hadha al-ijtima'u Illa bitaati walii al-amri, haitatimia hautakamilika huu umoja isipokuwa kwa kumtii huyo kiongozi. Fala ijtimaa illa biimam wala imamata illa bisam'in wa ta'a, hakuna umoja isipokuwa kwa imam, kiongozi ambaye ataongoza Waislamu ambao wako wamoja. Wala imamata illa bisam'in wa ta'a, wala hakuna imama uongozi isipokuwa kwa kumsikiliza na kumtii huyo kiongozi. Fawaliyul amri almuslim ja'alahu Allahu rahmatan lilmuslimin liiqamati alhudud, huyu kiongozi Muislamu Allah amemjalia ni rahma kwa Waislamu kwa ajili ya kusimamisha hadi. Kiongozi wa Waislamu yeye ndiye aliyewekwa na Allah kwa ajili ya kusimamisha hudud. Wal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, pia kuamrisha mema na kukataza munkar. Wa nusrati almadhlumi min adh-dhalim, na kumnusuru mwenye kudhulumiwa kutokana na mwenye kudhulumu. Wa hifdhi al-amni, na kuhifadhi amani na usalama, ni ikiwa kuna kiongozi. Kiongozi huyu ndiye anayesimamia masala haya yote, masala ya usalama, masala ya kuamrisha mema na kukataza maovu, kumnusuru mwenye kudhulumiwa minadhalim. Haya yote ni kwa sababu kuna viongozi. Kama ingekuwa hakuna viongozi hawa, ingekuwa watu wanadhulumiana, ingekuwa watu wanauana, watu wanachinjana. Mtu akikuona na gari yako nzuri anakunyang'anya, anakwenda nayo. Akikuona na kofia yako nzuri anaichukua. Ingekuwa hivyo kama si hawa viongozi. Lakini viongozi wanasimamia hizi hududi, wanasimamia usalama wa nchi. Hadha min rahmatillahi azza wa jalla, hii ni katika rehma ya Allah azza wa jalla. Wasahaba lamma tawaffa au tuwfiya ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lam yudfinuhu hatta bay'u imamahum. Masahaba alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumzika mpaka wakamfanyia bai'a kiongozi wao Abu Bakr as-Siddiq, li'annahum yakhshawna min al-ikhtilaf wa min al-fitna, kwa sababu wanaogopea ikhtilaf na fitna. Li'annahum ya'rifun annahu la yasluhu an ya'ishu wala laylatan wahida biduni imam. Masahaba walikuwa wanajua kwamba la yasluhu, haiwezekani, haisilihi kuishi japo usiku mmoja bila imam, bila kiongozi. Lianna hadha min daruriyati din, sababu jambo hili ni katika mambo ya lazima katika dini, Waislamu wawe na kiongozi. Wala yumkinu an yakuna hadha illa bis-sam'i wat-ta'a liwaliyi al-amri, haiwezekani kupatikana jambo hili isipokuwa kwa kumsikiliza na kumtii huyo kiongozi. Lazima asikilizwe, lazima atiiwe bil ma'ruf, kwa wema Lazima asikilizwe na atiiwe bil ma'ruf, si kwa maasiya. Akiamrisha maasiya, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini kiongozi kila jambo analoliamrisha ni lazima Waislamu wamsikilize na wamtii, jambo lolote lisilokuwa kumwasi Allah. Lakini akiamrisha passport, lazima passport uweze kusafiri. License, lazima uweze kuendesha gari mpaka uwe na license. Uweze kusema hakuna katika Uislamu license, mimi nitaendesha gari tu, utakamatwa utiwe ndani. Kwa hiyo lazima kumsikiliza na kumtii kiongozi katika masala haya ambayo si kumwasi Allah. ولهذا يقول جل في علاه يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na hawa wenye kutawalia mambo yenu katika nyinyi. Kwa hiyo kiongozi yeyote, hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayoamrisha kumtii kiongozi yoyote, kumtii kiongozi. Al-aya qala minkum, qala ta'ala minkum, lakini maulama wanasema ikiwa kiongozi ni kafiri na Waislamu hawana uwezo wa kumuondoa, pia wanatakiwa wawe wana chini ya taa yake na kumsikiliza. Kiongozi wao Waislamu ni kafiri na Waislamu hawana uwezo wa kumng'oa, Pia hivyo hivyo Waislamu wanatakiwa wawe chini ya taa yake na wamsikilize muda wa kwamba haamrishi maasiya. Nasema baada taati llah, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrishwa atiiwe huyu kiongozi au hawa viongozi baada ya kutiiwa Allah na kutiiwa mtume wake. La budda min taati ulil amri, lazima kumtii kiongozi au hawa viongozi. Wa qawluhu minkum ay min almuslimin, neno lake minkum yani katika Waislamu, viongozi katika nyinyi Waislamu. Dalla ala annahu yushtaratu fi waliyi al-amri an yakuna muslima. Hii inafahamisha kwamba husharitiwa kwa huyu kiongozi awe ni Muislamu anayewaongoza Waislamu. Lakini Waislamu wakiwa wanaishi katika nchi za kikafiri na hawana kiongozi Muislamu, kiongozi wao ni kafiri, pia hii hukumu ipo, sababu hawana uwezo wa kumng'oa pale, wanatakiwa wawe chini ya toa yake vile vile, hata kama ni kafiri, sababu hawana uwezo wa kumuondoa, bali kumuondoa kwao hawana uwezo ni madhara kwao. Wakimuondoa na hawana uwezo ni madhara kwao, watamalizwa kama wadudu. Hawatakuwa na nini? Hamna uwezo, hamna silaha, mna mawe tu na vigongo, wala hamna magogo, vigongo tu, vijifimbo, mtamalizwa nyote, ni madhara kwao. Kwa pia wanatakiwa wawe chini ya toa yake muda wa kwamba kiongozi haamrishi maasi, kiongozi haamrishi maasi, Waislamu wanatakiwa wawe chini ya toa yake. Sasa ule ukhawariji walionao wao watu na ujahilia wanaosema kwamba tunataka haki zetu Waislamu, kwa hiyo wanatoka katika toa ya kiongozi. Waislamu baadhi ya makhawariji au makhawariji wote itikadi yao ni kwamba kuishi chini ya taa ya kiongozi kafiri ni udhalili. Wao hata Muislamu kuishi katika taa ya kiongozi Muislamu kwao ni udhalili, makhawariji. Kwao ndio wanahuruji kwao, ile kutoka katika taa ya kiongozi kwao ndio akida yao hasa, na hii ni akida ya kijahilia. Manhaji ya kijahilia ilikuwa ni hiyo kwamba kumtii kiongozi ni fedheha na ni aibu. Kumtii kiongozi kwao ilikuwa ni fedheha na ni aibu. Kwa hiyo wanamwasi kiongozi wao, kwao ndio sharafu, ndio aibu, watu wa kijahilia. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ameliweka jambo hili katika masaili jahilia alivyosherehesha. Alipokuja Mtume sallam, Uislamu ulipokuja ukakataa jambo hili la kijahilia la kuwaasi viongozi. Uislamu ukaweka taatu lil amri, kuwatii viongozi kwa aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hadithi nyingi za Mtume sallam pia zinaamrisha hili jambo la kuwatii viongozi. Mtume sallam, wal hadithu fi sahihain yaqul man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah wa man yuti'i al-amira faqad ata'ani wa man ya'si al-amira faqad asani. Alhadith fi sahihain wazi. Mtume anasema mwenye kunitii mimi ndio amemtii Allah, na mwenye kuniasi mimi ndio amemwasi Allah, na mwenye kumtii kiongozi amenitii mimi, mwenye kumwasi kiongozi ameniasi mimi. Kwa hiyo kumwasi kiongozi ni kumwasi Allah na mtume wake na kupinga aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili linatakiwa lielezee mara kwa mara, Waislamu walijue, wasitoke mabarabarani na maandamano, tunataka haki zetu. Haki gani? Walillahi alhamdu, serikali hizi za kikafiri zimetuachia uhuru, tunafanya durusi, tunamtii Allah subhanahu wa ta'ala, adhana zinatoka katika misikiti yote ya mji, alfajiri saa 10 adhana. Walillahi alhamdu. Waislamu wataka haki gani zaidi ya hivi? Tunafanya dawa zetu misikitini, hatunyanyasi katika ibada. Wataka haki gani Waislamu mpaka wakatoka mabarabarani? Tunataka haki zetu. Haki gani makhawariji? Makhawariji wataka haki gani nyinyi? Kilabu nar. Kwa hiyo hii ndiyo akida ya muslimini wote, hii ndiyo akida salaf ashabul hadith, hii ndiyo akida salaf ashabul hadith, kufuatia aya hii ya Allah na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuonesha wajibu wa kuwatii viongozi. Na haya maandamano na migomo kazini yote ni ukhawariji, yote ni kuasi viongozi.
Hakuna katika Uislamu maandamano, hakuna katika Uislamu migomo kazini. Yote hii ni maasi kwa viongozi, ni haramu. Waislamu wanatakiwa wasubiri. Asabru ala jawri al-aimma ni aqida ya Waislamu sahiha, kusubiri dhulma za viongozi. Naam, viongozi, kuna viongozi madhalim, kuna viongozi waizi, lakini Waislamu wanatakiwa wasubiri. Isma wa'ti wa in dhuriba dhahruka wa in ukhidha maluk. Subiri, sikiliza na subiri, umtii hata mali yako ikichukuliwa, hata mgongo wako ukipigwa, subiri. Isma waqi, ndio akida ya kila Muislamu. Lakini wanatuletea ukhawariji wa maandamano na migomo kazini na kupiga watu mjini na kuvunja maduka. Ule ni ukhawariji, sio Uislamu kabisa. Al-Imam Tahawi rahimahullah fi tahawiyati yaqul wala nara al-khuruj ala a'immatina wa ulati umurina wa in jaru. Shuf, wa in jaru, hata wakiwa ni madhalim, hatutoki katika taa yao. Wala nara al-khuruja ala a'immatina wa ulati umurina wa in jaru, hata wakiwa ni madhalim. Lakini Waislamu hawataki kusoma manhaji yao, hawataki kusoma akida yao, hawajui, ndio wanatukana tu, wanatukana viongozi, wanakashifu viongozi. Ndio utamwona khatibu juu ya mimbar atukana kiongozi. Ule ni ukhawariji moja kwa moja. Kutukana na kukashfa kwa kiongozi juu ya mimbar ni ukhawariji. Hutamkuta daia sunni salafi anamkashifu kiongozi juu ya mimbar, hutamkuta wala ahad min ad-du'at. Lakini ukimkuta mtu atukana kiongozi, atukana serikali, huyu ujue ni katika makhawarij, ataka hataki. Kwa hiyo akida ya Muislamu ni kuwatii viongozi, ni kuwatii viongozi maadamu hawaamrishi maasiya. Ama wakiamrisha maasiya, hapo hakuna kuwatii. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Wallahu a'lam.